Taasisi ya Consultation Medicare inayomilikiwa na mwanamama Consolata Mbatina imefanya jambo kubwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa kuwatia moyo wagonjwa wanawake, hasa kina mama wajawazito wanaojifungua kwa operation. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa Consultation Medicare Sevelin Bakalemwa, ambaye ni meneja wa taasisi hiyo, amesema wameona njia pekee ya kuwashika mkono kina mama hao ni kwa njia ya kuwagawia misaada ya nguo zenye ubora na kuwakaribisha wadau wengine nao kushiriki zoezi kama hilo kwenye hospitali hiyo.
Tumeamua kuja na program inaita Mpe Faraja. Consolation means console, yani unampa mtu zaidi ya matumaini, sio? Kwa hiyo tumekuja hapa kukutia moyo na kuwatia moyo kazi kubwa ambayo mnaifanya, na mtatuuliza kwa nini tumekuja Mwananyamala. Pengine sio pengine, hapana, na pengine tunaenda. Mwaka juzi tulikuwa JKCI, tulikuwa Temeke, lakini kwa nini tuna target referral hospitals kama hii hapa Mwananyamala? Kama sijakosea, ni hospitali inayohudumia watu wa kati na wa chini, sio? Na ina outlet nyingi. Ukiangalia outlet nyingi mno, Kinondoni, wapi, kila kitu kinakuja Mwananyamala. Kwa hiyo lakini pia ilikuwa ni kutambua uongozi. Najua na uongozi nao una nguvu sana kwenye kushirikiana na wadau. Mwananyamala mnajulikana, yani tukiangalia kwenye haipiti miezi miwili hamjatembelewa hapa, si kwa sababu mko sehemu ya karibu na watu au mko karibu na jamii, ila ni kwa sababu ya huduma. Customer care ya hapa ni nzuri, inatambulika. Lakini pia na uongozi wa hospitali. Hilo naomba mjipigie makofi kabisa na mjipongeze. Kwa hiyo lakini pia tumeona tuje sisi tunapokuja hapa kama Consolation Medicare hatuji kumaliza matatizo. Kwanza na sisi tuna matatizo yetu. Umeona? Sisi tunakuja moja kuwatia moyo, kuonyesha kwamba mna jitihada nyingi mnazifanya. Namba moja, kusapoti jitihada za wizara na za serikali, lakini pia kubwa zaidi tunataka sisi tuwe kama taa, kama beacon ya kuwakaribisha wadau wengine. Tuna uzoefu tulipoenda huko, ukishaenda tap, unaona wadau wanaanza kumiminika. Nakumbuka last 2 months mlipanda miti hapa, kuna watu si kudonate damu whatever, tuliona vitu kama hivyo vikazidi kutuhamasisha. So tumekuja hapa, tumeleta hii support ya nguo za wagonjwa, lakini tumewalenga akina mama. Tunataka kumtia moyo mwanamama, mwanamama tumtie moyo, lakini hasa ambaye ana struggle. Mfano, hizi ni nguo za kina mama wajawazito na waliofanyiwa operation. Mtu akiwa mjamzito, akishakuwa mjamzito na kufanyia operation huwa anabadilika, yani ile shape yake huwa inabadilika. Sasa kuna mabadiliko ya uvaaji na kila kitu, lakini tuna ni uniform ili muweze kumtambua haraka sana. Lakini nguo za aina gani? Nguo ambazo ni stretchable materials, anaweza kavaa haijalishi unene wake na nini, ikamsaidia. Kwa hiyo ni nguo zenye ubora mkubwa sana. Hatujisifii kwa sababu tumezileta sisi, tunajisifia kwa sababu zinaonekana ni nzuri, za cotton ni nzuri kabisa, ili sisi tunaposema Consolation Medicare, the quality you deserve, ubora unaostahili, tunauhusudu na kuishi kwa vitendo. Lakini mwisho kabisa niseme mwenye taasisi mwanzilishi ni mwanamke Dr. Consolata Mbatina, ambaye kimsingi sana amestruggle, sasa hivi ni specialist, lakini specialist hauwezi kuwa na maana kama hauleti impact kwenye jamii ya kina mama. Rais wetu mwanamke, mwenye wizara mwanamke. Kwa hiyo yeye afanye haya ili kwamba kila mtu, rais hawezi kuteua kila mtu, lakini unaweza ukajiteua na ukateuliwa na Mwenyezi Mungu. Yeye aliposoma kafikia hapa, kaja hapa, na pengine kama hospitali mkampokea kwa njia moja au nyingine, tayari ashateuliwa. Sasa kila mtu anaweza kawa na impact kwenye jamii. Hii jamii haiwezi kwenda bila kumsapoti mwanamama. Mwanamama anajifungua, kujifungua ni nusu kifo. Sasa pale huwa ni lazima kutambua kwamba huyu ni mama, ni mama, ni mama, lazima asapotiwe na tumtie moyo.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala Zavi Libenela amesema anamshukuru mwanamama Consolata ambaye amefanya mambo mengi kwenye hospitali ya Mwananyamala, na amesema kuwa wagonjwa hasa wale Wanasare kuanzia kwa mama wajawazito hadi wanapokwenda kufanyiwa operation. Hivyo ni juhudi kubwa iliyofanywa na taasisi ya Consultation Medicare.
Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Dr. Consolata. Dr. Consolata alikuja kutuwezesha kwenye vipimo vya echo kama mnakumbuka. Yaani wakati sisi tulikuwa na mashine ya echo lakini hatuwezi kufanya. Kwa hiyo kupitia yeye alikuwa anatoka Amana anakuja hapa labda mara mbili mara tatu kwa wiki, anawezesha watumishi wetu mpaka tukaweza kufanya echo sisi. Kwa hiyo kwa hilo tu ni jambo la kumshukuru Mungu, yaani kwamba mnaona connection ambayo ipo kati ya Dr. Consolata na Mwananyamala. Lakini leo sasa specific kwa ajili ya hii zawadi kwa wanawake. Hospitali yetu kwa miaka miwili tumekuwa tumejitahidi wagonjwa wa sehemu mbalimbali wana uniform. Sisemi watumishi, tumesema nani? Wagonjwa. Na tulianza na mama wajawazito ambao wanaenda mpaka kujifungua mpaka kufanyiwa operation, lakini tuna eneo la wanaofanya dialysis. Akishaingia hapo lazima na anapata uniform. Wagonjwa pia wa ICU wanavaa hizo nguo. Kwa hiyo sasa ICU utauliza au dialysis, mbona kule kuna mchanganyiko, kuna wanaume na wanawake, sasa itakuwaje? Sasa tulianza na nguo za nini? Za kike. Kwa hiyo wanawake at least kwenye hayo maeneo yote akifika tu anabadilisha nguo, anavalishwa hii. Na hii inatusaidia kitu gani? Kwanza identification. Tunajua huyu ni mgonjwa. Lakini la pili, kwa sababu hizi nguo tunaziandaa wenyewe, tunazisterilize wenyewe, kwa hiyo tuna uhakika hata na kwamba hazina maambukizi ya magonjwa. Mkijua kama maeneo kama hiyo eneo la wagonjwa mahututi au dialysis yanahitaji kuwa na kuzuia maambukizi. Kwa hiyo kwa zawadi ya leo ya kutupatia nguo hizi kwa ajili ya wanawake ambao wanaweza kuvaa na wanakaa maeneo hayo ya ward hizo nilizozitaja, tunaona ni juhudi, kwa sababu kwenye mzunguko unatakiwa uwe hata na pea nne. Moja inatumika, moja iko laundry, moja iko sterilization. Kwa hiyo kwenye huo mzunguko sisi tunaamini mmeongeza kitu kikubwa sana kwenye kuhakikisha hawa wagonjwa wetu muda wote wanakuwa na nguo ambazo hospitali tunataka tuzifanye. Kwa naomba nikushukuru mkurugenzi, lakini nimshukuru Dr. Consolata kwa sababu anaifahamu Mwananyamala. Pengine amefanya na wewe mkurugenzi uijue vizuri Mwananyamala. Lakini la mwisho nimependa jinsi ambapo Consolation Medicare wana mpango. Swala la NCD, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, sasa hizi ndo habari ya mjini. Lakini utayari wenu kuandaa kempu au kusapoti jitihada za serikali za kufanya watu wengi wapime kwa wakati mmoja, wajijue na wapange maisha yao ni kitu kikubwa sana ambacho nadhani kila eneo kama mnavyosikia ni utajijueje kama hujapima, na wengi tunajua hatuna tabia ile ya kupima. Kwa hiyo kwenye hayo matamasha au maandalizi hayo sisi hatutasita kuwashirikisha.
Shukuru kwa ushirikiano. Kama alivyosema Dokta, Mwananyamala hapa mimi ni nyumbani. Huwa kabla sijafikiria kokote nafikiria kwanza nyumbani. Na kuna ule msemo wa Kiswahili unasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ndio maana mara zote mimi narudi hapa. Na nazidi kuupongeza uongozi, kwa kweli daktari unafanya kazi kubwa sana. Kila nikija naona majengo yanazidi kuongezeka. Ni kuahidi tu kama Consolation, kama mkurugenzi mkuu, hatutakuacha. Kwenye kila ambapo tunaona kuna uhitaji wa sapoti, basi sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Niwatakie utendaji mwema, asanteni sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini.
Mjionee vitu vizuri.